Naam, na kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba familia na wakazi wa mtaa wa Embakasi wanajumuika kwa hafla ya maombi na kumbukumbu kwa waathiriwa wa mkasa wa mlipuko wa gesi katika eneo la Mradi Embakasi Mashariki. Mwanahabari wetu Ben Kirui yuko huko na ananieleza kwamba kabla ya kutupasha katika taarifa zijazo, ana mawili matatu ambayo angependa kutufahamisha. Kwako Kirui.
Moto wa Embakasi.
Naam, bila shaka ni hafla ama ni siku ambayo wamesema ni siku ya maombi ili kuweza kukumbuka wale ambao waliaga ama walipoteza maisha yao kutokana na mkasa wa moto ulioshuhudiwa katika eneo la Mradi Embakasi wiki mbili zilizopita.
To start with, I would like first of all to appreciate committee, Mradi Fire Victims Caretaker Committee
Hapa ni familia na baadhi tu ya wakazi wa eneo hili ambao wamesema leo itakuwa ni siku ya kutenga ili wale ambao walipatwa na janga hilo waweze kujumuika pamoja ndiposa waweze kuwakumbuka.
ikiongozwa na chairman Omosh, ako wapi? Where is the chairman? Chairman of the committee. Umefika?
Ni hafla pia ambayo imeleta pamoja baadhi ya viongozi wa kanisa na pia viongozi mbalimbali wa kanisa, ambapo wamesema kwamba pia haitakuwa ni siku tu ya maombi bali pia itakuwa ni siku ya kuweza kutoa ama kuchangia familia ndiposa watakapoelekea katika ukurasa mwingine kuweza kuwapumzisha wapendwa wao waweze kupata kufanya hivyo ama ule uzito ambao wanao, pia ukosefu wa fedha kwa wale ambao bado wanang'ang'ana kupata fedha hizo ili kuweza kuwapumzisha wapendwa wao waweze kufanya hivyo.
So ningeomba sasa komiti wasimame, ofisi ya Babu Owino, ofisi yangu ya MCA. So ningeomba tusimame hapa komiti yote ndio watu waweze kujua ni akina nani. Ofisi ya Mheshimiwa Babu Owino, ofisi ya Mheshimiwa Karani na komiti.
Kwa hivyo wanasema leo itakuwa ni siku hiyo ya kumbukumbu, kisha ukurasa utakaofuata ni familia waweze kupata kuwapumzisha wapendwa wao.
So Mheshimiwa, Mheshimiwa Babu Owino, this is the committee
Kufikia sasa idadi ya wale ambao wamefariki kutokana na mkasa huo imefikia 11 na familia za wote wako hapa, na pia kunao wapatao 300 ambao bado wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali za humu mjini.
yenye baada ya mkasa wa moto kufanyika na watu wakaambiwa watoke Embakasi Social Hall. So these people that is in front of you, hao watu tuliona kuna umuhimu,
Na pia wale tu pia wanakumbukwa ni wale ambao wanapokea matibabu hayo ili pia waweze kupata afueni ya haraka na waweze kurejea manyumbani kwao kujumuika na familia zao.
tuliona kuna umuhimu manake kulifungwa pale, donation zilikuwa zinakuwa received. So hawa watu tukawaweka waweze ku receive donation, na so far
Pia kuna wale ambao walijeruhiwa wameenda hospitalini na wamerejea, wako sawa, lakini pia wale wahubiri ambao wamekuwa wakichukua fursa hii kuweza kuongoza maombi haya wanasema kwamba itakuwa ni fursa pia wao waweze kutiwa moyo na pia maombi hayo yaweze kuwafaa.
tafadhali, so far manguo zilikuwa donated kwa kanisa, watu wameweza kuchukua na jana watu walikuwa siku yote wameshinda wakitupa
Kwa hivyo ni harakati amba ni hafla nzima ambayo tungali tunafuatilia ili tujue ni kipi kitakuwa kinajiri hapo baadaye.
na tunaendelea kuwepo,
Wale ambao wanahitaji mchango watakuwa pia wamesaidika kivipi.
tunaendelea kuwepo na we intention kuendelea kureceive misaada kwa community.
Mwanahamisi.
Naam, asante sana Kirui kwa hayo. Bila shaka baadaye atakuwa ni mwenye kutupa mengi tu kuhusiana na hafla hiyo.